Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2020, siku ya Jumanne. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya tukubali mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani mwetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya 21 hadi ya 33 na aya 36 hadi ya 38. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Pale alipokuwa na mitume wake mezani, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, Uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumupa. Akatowelea tonge akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengi walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua tunavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta ni kama vile nilivyomwambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Kadhalika sasa nawaambia ninyi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendapo huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kupitia sehemu ya Injili ya leo tutafakari mambo matatu. Jambo la kwanza, tukiangalia udanganyifu aliyoufanya Yuda, aliufanya kwa ujanja wa pekee, lakini pia ni wa hatari sana, kwa sababu hakuna mwanafunzi yeyote aliyeweza kujua na kugundua ujanja huu. Kama wangeweza kujua, ilikuwa si rahisi awe salama. Lakini basi hata kama wanafunzi hawakuweza kugundua, Yesu alijua kilichopo ndani mwa moyo wa Yuda. Na jambo la pili la kutafakari, kwa kujua kilichopo moyoni kwa Yuda Iskariote, Yesu alijitahidi sana kumwonyesha upendo wa hali ya juu ili aweze kuachana na mawazo yake mabaya. Kwanza kabisa alimwamini na kumupa majukumu ya kuwa mweka hazina. Pili, wakiwa wote pamoja wanasubiri chakula, sehemu ambayo alikaa Yuda ilikuwa ni ya heshima karibu na Yesu kiasi kwamba wangeweza kuongea kirahisi. Kadiri ya utamaduni wa Kiyahudi, mtu ambaye alipewa tonge wakati wa chakula alikuwa ni mtu mwenye heshima ya pekee, na hivi ilikuwa ni lazima awe karibu na yule atakayempa tonge hilo kwa nafasi ya kuketi au kwa mahusiano. Yuda hakutambua hayo yote. Jambo la tatu la kutafakari, tunaona pia mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akiwa ameketi karibu na Yesu na kichwa chake kipo kifuani kwa Yesu. Lakini huyu mwanafunzi hakutajwa jina, lakini ni mmojawapo wa wale wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tujifunze nini? Jambo la kwanza la kujifunza, tuna uwezo wa kufanya ujanja fulani mbele ya macho ya watu ili tuonekane ni watu wema. Wakati mwingine isiwe hata rahisi watu wanaotuzunguka kugundua ujanja tunaoufanya. Lakini basi tukumbuke kwamba mbele ya Mungu hakuna kisichoonekana. Jambo la pili la kujifunza, sisi wote Mungu anatupenda upendo wa pekee, kila mtu kwa nafasi yake. Na haya tunayashuhudia mambo mengi katika maisha yetu, wema anayotutendea Mungu bila mastahili yetu. Pengine anatupenda kuliko yule mwanafunzi au kuliko Yuda Iskariote. Jambo la tatu la kujifunza, kwa kutupenda sasa anatuonyesha kwa ukaribu kabisa njia ya uzima na njia ya kifo. Na kwa kuwa ametujalia utashi na akili, anatuachia uhuru wa kuchagua ni wapi twende. Kwa kuchagua njia ya kweli ambayo ni njia ya uzima, tunamruhusu Mungu aongoze maisha yetu. Na tunapochagua njia ya giza ambayo ni njia ya kifo, tunamkatalia Mungu kuongoza maisha yetu. Basi tujifunze kuwa na subira pale tunapotafuta kujua Mungu anataka tuwe na msimamo gani dhidi ya changamoto zinazotukabili katika maisha yetu. Tusali na kutafakari, tusome maandiko matakatifu tukiongozwa na Mama Kanisa. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kuchagua njia ya uzima. Tafakari hii imeandaliwa nami Frater Ernest Ndikumana wa Jimbo Katoliki la Muyinga nchini Burundi. Ninasoma seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika jimbo kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.